Je, unasumbuliwa na chunusi na chunusi zikiisha zinakuachia madoa mpaka umekuwa unakosa confidence hata kutembea mbele za watu, kuwaangalia watu usoni unaona aibu kwa ajili ya chunusi na madoa? Leo nakwenda kukuletea suluhisho hili rahisi la jinsi ya kuondoa chunusi na madoa na kutakatisha ngozi yako, kulainisha uso wako kwa njia hii rahisi ya kutumia asali pamoja na sukari. Itakusaidia kuondoa madoa na mabaka yote meusi yaliyosababishwa na chunusi na itakuletea mng'ao wa asili kabisa. Na ni ndani ya muda mfupi tu ukifanya kwa usahihi itakusaidia kuondoa madoa na uso wako utapata mng'ao mzuri wa asili. Maana asali tu pekee ina kazi kubwa sana ya kuzuia chunusi pamoja na kukupa ngozi yako mng'ao wa asili. Asali hiyo ndo kazi yake kubwa, kuzuia chunusi na kukupa mng'ao wa asili. So utatakiwa kuwa na asali kijiko kimoja pamoja na sukari ya brown kijiko kimoja, isiyo sukari nyeupe, sukari yenye rangi ya brown hii tunayoitumia kwenye matumizi yetu ya kila siku. Utahitajika kuwa na sukari kijiko kimoja pamoja na asali kijiko kimoja. Na baada ya hapo utachanganya kwa pamoja kwenye chombo chako ambacho umeweka. Utachanganya kwa pamoja sukari pamoja na asali, utakoroga vizuri. Na baada ya hapo utapaka kwenye uso wako, ila hakikisha uso wako utakuwa umeunawa vizuri, uso ni msafi. Baada ya hapo utaanza kupaka ile mchanganyiko wako wa sukari na asali kwenye uso wako kwa kusugua taratibu sana, sio sugua kwa nguvu, hapana. Sugua taratibu uso wako, uscrub uso wako taratibu kwa kutumia asali hii uliyochanganya na sukari. Na utafanya hivyo kwa muda kama wa dakika 5. Sugua taratibu kwa muda wa dakika 5, utasugua taratibu, na baada ya hapo utakaa tena kama dakika 5 na utanawa kwa maji yako ya uvuguvugu au ya baridi, usinawe kwa maji ya moto. Na baadaye utanawa na sabuni yako vizuri, na hapo utakuwa umesha scrub uso wako kwa kutumia asali na sukari. Na zoezi hili unatakiwa kulirudia mara 3 kwa wiki, sio ufanye kila siku, hapana. Utafanya mara 3 kwa wiki, yani kwa wiki ufanye mara 3 tu na usizidishe zaidi ya hapo. Hapo utakuwa umeondoa gamba la juu lenye ngozi yako, utakuwa umeiscrub, umefanya exfoliation, ngozi yako itaanza kuja nyingine mpya na itakusaidia kuondoa chunusi zinazokusumbua, madoa yanayokukosesha raha na amani, yote yataondoka kabisa kwenye ngozi yako. Cha umuhimu ni kuwa na consistency. Sio unafanya kitu unaambiwa kitu fulani kinaondoa chunusi, unafanya siku moja unakata tamaa, mbona hazijaisha? Hapana, huwa kila kitu kinakwenda taratibu. Fanya hivi kila mara 3 kwa wiki, ukikaa ukisubiri matokeo baada ya wiki 2 kwenda mbele. Sio unafanya siku 2 unasema hapana, haijanisaidia. Utakuwa unahangaika na vitu kila siku. Fanya mwendelezo wa kitu utakachokuwa unakifanya. Umeanza kufanya hii, fanya hiyo mara 3 kwa wiki kwa muda wa wiki 2, ndio unaangalia je, imenisaidia au vipi. Ila ukifanya vizuri kwa mwendelezo itakusaidia na itakusaidia kuondoa chunusi na madoa kwenye uso wako, na uso wako utakuwa tena na nuru na utapata ule mng'ao wa asili kabisa. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.